Bradley alizaliwa wapi? Alizaliwa Majengo ama alizaliwa Nandi ama alizaliwa Kakamega? Unaweza clarify hapo please.
Sasa Bradley alizaliwa Kakamega. Tena si kuzalia hospitali, nilizalia nyumbani.
Bradley wako watoto wangapi? Yaani ulizaa kwa baba Bradley watoto wangapi?
Wanne. Wasichana wawili, vijana wawili. Bradley ndio last born.
Na kwa hao watoto wako kuna ule mtoto mrefu kama Bradley ama Bradley ndio mrefu tu?
Ah, yeye ndio mrefu kwa wote. Hao wengine ni wafupi, hata wakitembea nao huwa wanasema hata si wao.
I'm sorry to ask that. Najua hiyo ni personal. I'm just coming to be personal. Nini ilikufanya sasa ndio wewe uko kwako, uko kwenu? Sasa sababu hapa ni kwenu, hapa ni Vihiga County na Bradley alizaliwa Kakamega. Ama ni mambo ama hiyo tu ni personal issue?
Hiyo ni personal issue juu ni mambo ya nyumba tu, unajua mambo ya nyumba. Juu nilitoka huko kama Bradley huyo ako anaelekea mwaka ya pili. Ndio nilitoka huko. Tangu hiyo siku sijawahi rudi huko tena.
Bradley alipokuwa mtoto mdogo alikuwa aje?
Alikuwa mnono hata ungebeba. Alikuwa mnono. Yaani hata alikuwa
Mnono mrefu ni Alikuwa mfupi?
mnono kufupi. Alikuwa tu mnono. Eh. Wakati amefika miaka 15 ndio urefu imeanza tu.
Ndio ika.
Eh.
Na hiyo urefu, kuna wale watu ambao wanatazama Murende TV kwa mara ya kwanza wanashangaa hii urefu itokea wapi, sababu alizaliwa mdogo. So hii urefu ilitokea wapi?
Sasa hiyo urefu imechanganyikana. Huku kwetu watu ni warefu. Baba yake tena alikuwa mrefu. Sasa hiyo urefu imechanganyikana.
Kwa ndio mimi kwamba Bradley ni mzaliwa wa Nandi County, lakini mwenyewe ameweza kutuambia kwamba Bradley alizaliwa Kakamega. Si tu kwamba maybe ule mzee ambaye anasema Bradley ni mtoto wake ama ni venye ameona Bradley nyota yake imeanza kung'aa na akasema sasa acha nimkimbilie huyu. Kuna watu wamerequest kwamba DNA. Imekuwa nikiangalia kwa internet sana, watu wengi wamerequest kwamba wanataka DNA, na hapa nimekuja kwa sababu kuna ule fan wangu mmoja Murende TV alicomment at the comment section akasema kwamba wanahitaji tutafute mamake ndio aweze kuclarify kwamba Bradley alizaliwa wapi. Isipokuwa ushatuambia alizaliwa Kakamega. Lakini swali ni kwamba ule mzee ambaye anasema kwamba Bradley ni mtoto wake.
Huyu hata mzee simjui.
So jina ya baba Bradley?
Simjui kabisa venye wameona nyota
Solomon?
Solomon Shivaji. Sasa venye wameona nyota ya Bradley inaanza kung'aa, ndio watu wanajitokeza tu. Mimi hata huyo simjui na sijawahi muona.
Na umai wewe mwenyewe ukipitia maybe sijui kama unaweza kuwa na simu ya smartphone umeangalia internet ukaona mzee anasema mimi ndio baba Bradley.
Naoneanga kwa ya watu. Si naona kasimu kenye niko nayo.
So umeweza kuona hiyo picha na ukashangaa huyu anasema nini?
Eh, anasema nini? Hata huyo mwenye amejitokeza wa Bungoma huyo sijawahi muona na simjui. Nasikia tu anasema nataka pime DNA, sijui ni Isaac kama ni nani. Simjui huyo na wala sijawahi muona.
Maybe sasa mzee wako anaweza kuwa alikuwa anatembea na wewe hujui.
Mimi hata siwezi jua. Hapo siwezi jua.
Lakini kulingana na wewe, si unaona huyo, not kulingana, huyo kijana ameweza kusema kwamba yeye ni mkubwa wa Bradley. Wewe unaweza confirm kwamba huyo anaweza kuwa mtoto wake ama huyo ni mtu tu ambaye ametaka tu kutumia jina ya Bradley?
Sijawahi ona juu wakati mimi niliolewa pale sijampata ako na mtoto. Eh.
Ulipata Shivaji kama ako na mtoto ama hakuwa na mtoto yote?
Si kumpata na mtoto yote. Eh.
Na mlikuwa mnaongea hakuwahi mention kwamba ako na mtoto
Hakuna hata huyo mama za angesema. Mama yake angesema.
Maybe Maybe anaweza kuwa alikuwa mtu wa siri hivi ama alikuwa alisema tu kweli hana mtoto mwingine nje.
Mama hata sikusikia akisema kuna mtoto mwingine nje.
Sababu sababu je, kwa kimila ya Kiluhya, sababu sinajua babake Bradley ni Mluhya, hata pia wewe ni Mluhya, Muisoka. Bradley ni Muisoka. So clarify, kuna andi yake aliweza kusema Bradley, tunakuomba ukuje nyumbani. Bradley wewe si Maragoli, Bradley wewe ni Mwizende. Confirm kwa watazamaji wa Murende TV, Bradley ni Mwizende.
Unajua saa hizi wana claim wale watoto ni wao. Lakini venye maisha yenye nimepitia na Maisha yenye nimepitia na hao watoto ni ngumu.
Ilikuwa ilikuwa ngumu.
Juu hata siwezi eleza vile. Juu kulala njaa, kufanya nini, kama sio hao ndugu yangu kunisaidianga kidogo kidogo, madada zangu wananisaidia kidogo, tunakula. Lakini wale hata wenye baba yake alikuwa anataka auze shamba. Nilienda nikafanya nini? Nikawaambia simu nisaidie. Hakuna mtu mwenye alijitokeza kunisaidia. Juu hao watoto wakubwa walikuwa huko, aliuzia wale watoto kwa shamba. Wale watoto wakaamua wakatoka huko. Wakanirudia. Na nilikuwa na Brad na huyu mwingine niko nao huko. Juu hao wakubwa alienda shuleni akawaiba. Nikasema wacha sasa yeye akae na watoto wake.
Wale wakubwa kina Wakubwa.
Bradley, Toti, yani huyu Chris na
Na mtanga.
Ne, hao ndio alichukua. Nikasema wacha aende nao. Aliuza watoto, aliuza shamba kama watoto wako hapo. Watoto wakaamua wakanirudia. Na mimi nikaanza kukaa na watoto wangu. Hakujitokeza, hata hao mashangazi zake hawakujitokeza. Hata kama vyenye nasikia anasema ati anatamlani, nashindwa. Juu ni hii maisha yenye nimeishi na hao watoto. Hata siwezi sema. Juu nimekaa nao kuanzia ile muda nilitoka huko. Sasa ikafika 20 karibu 2013 hivi. Kulikuwa na stepfather. Ndiye alinisaidia hao watoto. Hey.
Stepfather wa huku ama wa kule?
Stepfather wa huku. Nilimpata tu huku na ile hali, unajua tu ile hali ya wamama. Ndiye akanisaidia kulinda kuraise hao watoto kidogo. Ingawaje hakuwa well up tena yeye. Watoto wangeweza kuendelea na masomo. Hey.
Na Bradley amai uliza kwamba anataka shamba. Wajana na Bradley hata wale wakubwa, sababu tunatumia jina Bradley because ndio the name that is trending or the name that is on internet. Hawa wakubwa wake wamai uliza kwamba papa, tunataka shamba letu.
Waliuliza, lakini nani atawasaidia? Juu shamba yenye ilibaki pale yenye shangazi yake anasema aende aishi hapo ni shamba yao ya wale wadada. Hata baba yake wakati alikufa ilikuwa usaidizi. Wakamsaidia tu wamzike.
Wamzika
Hana shamba, hakuwa na chochote. Sasa vyenye anasema mtoto aenda kae pale ataishi aje? Na shamba ni ile ya wasichana. Hey. Na wako wanako watafuta kitambo.
Na we
Hey.
We kama mama Bradley ulijua kwamba uko na watoto. Sasa ile wakati mzee anauza shamba, huko aienda kuuliza mzee kwamba mzee, mbona unauza shamba na watoto ndio hao?
Nilienda. Nikakaa huko, nilikaa huko, juu alikuwa amenunua shamba huko Bunyala ndani. Hata huku kuna dada, kuna dada yake, step dadake mwenye alikuwa anaitwa Joyce.
Aliuza akaenda akanunua kwingine.
Alinisaidia akamwambia wewe si dadangu.
Aliambia nani?
Joyce.
Au sasa mzee alikataa, mzee the late alikataa.
Akamwambia hata masabuchifu wa huko hawakunisaidia.
Wa huko sasa wa Shinyalu.
Sio Shinyalu, Bunyala ndani huko kabisa, na Wakolo huko.
Bunyala,
Hawakunisaidia. Juu walikuwa wanasema watoto wakuje, mimi nikachukua watoto nikampea, ndio mwenyewe aliuza hiyo shamba. Na akaenda, sijui hata alienda kukaa wapi. Ndio wenye alikufa, ndio madada zake walifanya favor ya kumzika.
Wakaona tu sasa mzee amekufa na ni mtoto wetu. Wakamzika.
Wakamzika.
So angalia kamera na uongeleshe ule shangazi wa Bradley ambaye alisema kwamba atamlaani. Isipokuwa tumeenda naye tukaconfirm, shangazi alisema, ujue siwezi sema yote, that is behind the camera. Shangazi alisema kwamba hakujua kile ambacho alikuwa anasema. Alikuwa anasema mtoto kutojenga kwao ama kuacha kimila, hiyo ni kupotea na anaweza pata laana. But sasa hiyo mambo washaongea. So wewe ongelesha kamera na ongelesha shangazi, mwambie watoto maybe watoto walikuwa hivi nini nini, sababu mimi sijui maneno, wewe mwenyewe ndio unajua ile uzito na hukumu ambao umepitia na mtoto wako.
Mimi ningeambia Marita hivi, tangu nizae watoto nikatoka nao kwao nikakuja nao huku, hakuna kitu yenye walinisaidia. So sasa hizi ndio wameona nini ya mtoto, nyota ya mtoto imeanza kung'aa, ndio anaanza kusema mtoto ni wao.
Nyota yake imeanza kung'aa.
Wewe wache mtoto ajijenge, kama ni shamba, mtoto anunue shamba na afanye nini na akae vizuri. Juu ile shamba ni ya wasichana, si shamba yao. Sasa hao wachane na watoto wangu, wakae jua hata mali hawajanipea, hawajapeana mali kwetu. Na kwa Mluya mpaka peane mali ndio jua watoto ni wenu.
So maybe ile wakati ambao mzee alikufa walipeana mahari?
Hawakupeana chochote.
Walizika tu.
Walizika tu.
Kuna kwanga na Kuna kwanga na sampati ambao wanasema kwamba wana claim hamwezi zika mtu, hamwezi zika huyu mtu kama mjazika.
Si huyu ndugu yangu alikuwa huko.
Sijui kama nyinyi mlienda kwa matanga mkasemesha, sababu niliona kwa video ingine ya other online media, kaona ango yake akisema kwamba kweli Bradley hana shamba. Sijui kama yango yake alipata nafasi ama wakati wa kwenda kuclaim kwamba wanahitaji the right ndio waweze kuzika mzee ama hapana, ama uliona venye hawa watu ni wakali wakaachana.
Hata hawakupewa nafasi ya kuongea. Ndio huyu ndugu yangu mwenye alikuwa huko ndio huyu. Hata hawakupata nafasi ya kuongea, hata hawako ni ndio hao watu walikuwa tu wakali na ugomvi ugomvi huko. Sasa hawakupewa nafasi.
So ango unaweza kuja kidogo uweze kuongea tu kidogo. Murende TV. Jina Murende inamaanisha kwamba jirani, si hata Maragoli mnajua.
Najua, si tunaita Mtende.
So kitambulisha kwa Mtende. Kitambulisha kwa Murende TV waweze kujua wewe ni nani kwanza. Sababu kuna wengine ambao wamekuona from Pashwa lakini hawajui, na kuna wengine wa Murende TV hawajakuona. Kitambulisha waweze kujua wewe ni nani.
Mimi kwa majina naitwa Crispo Kikuyu, mzaliwa hapa Kitembe. Mimi anko ya Bradley. Huwa akiwa mamake ninamfuata mara tatu.
So wewe ni mtoto wake?
Mimi ni mdogo wake.
Nimekuita kwa show kwa sababu tumekuwa na mali ambapo ningependa uweze kuclarify. Sababu kwanza niulize your sister, ulienda matanga ya mzee?
Si kwenda, singeweza enda.
Ungeweza kwenda kwa sababu madharau yenye alikuwa amekufanyia ama sababu wewe mwenyewe eleza sababu.
Madharau, hata hao wasichana madharau.
Mimi naweza kuwa nasema madharau, lakini jieleze mwenyewe kwanza, useme why ukwenda.
Hiyo mateso yenye niliona huko, nilikuwa napigwa kupigwa. Sasa nikaonelea hapa siwezi kaa, naweza uawa anytime. Na tena wale wasichana walikuwa na madharau na mimi.
Masista wa mzee.
Wa mzee walikuwa na madharau na mimi, hata hawako wanashughulika na mimi. Nikaona hapana, acha nirudi kwetu.
Ukatuma. So ukatuma ndugu yako aweze kuenda huko. So tafadhali ulikuwa ushajitambulisha, so tuambie kitu imefanya nikakuita, ningependa kwamba uweze kuclarify. Wewe si ulihudhuria matanga?
Ya matanga mimi nilienda. Nilienda matanga, nikapewa nafasi ya kuongea, nikaongea kama anko ya kama shemeji. Nikamkumaliza mashemeji wakashazika, wakimaliza kuzika, niliwaambia sisi Waluhya tunakuanga na mila. Hao watoto wanaweza baki, mmalize mila. Kitu waliniambia wanabaki wapi?
Walikuuliza hivyo?
Ama huyo anti yake. Anti yake ngaje huyo ako well up kidogo. Akaniambia unawaacha unawachia nani?
Anti yake mkani huyu Marita mwenye alikuja kusema hapa.
Sio huyu mwenye anaongea, kuna mwingine.
Beatrice, Beatrice, Beatrice.
Mwingine kama anaitwa Beatrice. Yeye ananiambia unawaacha unawaachia nani? Ukiwa hawa wenye mimi naishi nao ninaenda nao. Sasa hawa wenye unaacha utaachia nani? Uende tu na hao watoto.
Also ile wakati Beatrice ndiye alikuwa anaishi na kina Bradley.
Alikuwa anaishi na wasichana. Kuna wasichana wawili.
Kuna watoto wa bibi mdogo ule.
Sasa yeye anaishi nao. Sasa alisema kama mimi siwezi acha hawa, wewe utaachaje hawa? Wewe uende tu nao. Ndio nikatoka nao nilifanya niliwabeba na pikipiki. Nilibeba kila mtu, nilikuwa nawaleta paka pale Kaega. Nabeba kutoka huko chini na wale wakale Kaega wote. Nikamaliza kile, nilikuwa na pikipiki. Nikawaleta wote kwa barabara ndo tukatoka huko. Sasa nilishanga nilikomedia nikaona anti yake amejitokeza anasema tamlani. Hiyo ndio kitu mbaya angesema. Hiyo ndio kitu mbaya sana angesema kwa media. Afadhali angesema akuje nyumbani.
Muongelesha anti sasa kwanza before tu.
Wewe anti ya Bradley ni wewe, sikatai wewe ni anti yake. Lakini kitu moja unafanya ni makosa kuanza kusema kwa media unaweza mlaani. Hauna yani kama hauna utu. Utalaani aje mtoto wa ndugu yako? Eh? Hiyo ni makosa moja ulifanya kwa media. If you have to apologize first for that thing. Eh? Kusema we kumaanisha we ni kama mchawi. Kama unaweza laani mtoto wa ndugu yako, wewe si mtu mzuri. Now you withdraw that statement.
That statement.
Yeah.
So kuna hii swali ambayo nilikuwa nataka nikuulize. Wakati ulienda matanga, ushatuambia kwamba ulipewa nafasi ya kuongea.
Yeah.
Uliuliza right ya sister yako ama right sababu wewe ndio the sister na wewe ndio unafaa kuuliza huyu mzee before azikwe ama shemeji yangu before awekwe kwa mchanga. Inafaa tupewe haki yetu. Uliuliza?
Ningeuliza kama ningepewa nafasi, lakini hakuna mtu mwenye anaweza uliza. Utauliza nani? Kila mtu ako shughuli yake. Madada zake hata they can't recognize me. Yeah. Sasa wajua wao tuko tu pale, tunakaa pale na kina Bradley ma sisters wangu. Ile tulimaliza church ikabidi tu tuondoke. Hakuna mtu mwenye si tulio, ni vile tu pastor alisema akasema hapa ninaona watoto washiwaje wako hapa. Pia anko yao ako hapa. Ndio nikaweza kusimama, lakini familia yako niko nazi ati mimi niko hapa kama shemeji yao. Nothing like that.
Kuna kwa na kitu kwa Kiluhya inaitwa, sijui wenye wanajua kwa Kiswahili wata comment at the comment section watuambie mkulo. Mlipewa?
Hatukupewa. Hakuna kitu tulipewa hapa.
Kwa Maragoli sisi hatunanga hiyo.
So hamkuwa na nia ya kuuliza.
Sikuwa na nia ya kuuliza. Yeah.
Na ile.